Kuna ngoma yako moja hivi nakumbuka mimi nilikuwaga naisikiliza niko Mbeya kipindi hiyo. Inaitwa Lisa. Ile ni yako?
Lisa. Yeah.
Bonge moja la track. Hivi ile ngoma mbona kama uliisusa tu yani hivi?
Ule wimbo ambao niseme ndio ulionifanya mimi niwe hapa leo.
Really?
Yeah.
Historia yake ikoje?
Historia yake ni ule wimbo ambao kama nilivyokuambia kwenye ilikuwa mwanzo kwenye hizi lebo hizi.
Mm. Mhm, mhm.
Yes. Nilikuwa naimba, nafika pale kwenye record, producer naambia naomba, yani mimi niko mtu ambaye sipendi mziki kifupi.
Mm. Ulikuwa unaimba basi tu.
Nilikuwa naimba kutokana na ile vibe tu ya mziki.
Vibe.
Ila kupenda mziki, sema napenda mziki, mimi nilikuwa napenda mpira.
Ah.
Kwa watu mziki pia walikuwa watu wanalazimisha bana, njoo.
Wewe mbona unaimba?
Unaimba njoo bana. Kwa nikifika wale naua.
Mm.
Mimi kuna watu wasanii ambao wanafanya mazoezi na waona au
Na si wa kuimba wanafanya mazoezi pia uwanjani kwa ajili ya pumzi.
wanafanya kwa ajili ya pumzi. Sasa mimi naweza kawa nipo uwanjani nacheza mpira, wenzangu wapo, wao wacheza waimbaji wapo kule na waona wanaimba, wapiga makelele.
Mm. Wana Amina.
Ulijuaje?
Something like that.
Wanaimba hatari. Kwa mimi najikuta nacheza mpira, labda sasa kuna wenzangu hapo nje wataka wale wameniomba sabu ile. Ndio, kai bwana tu njoo basi poa, njoo njoo ucheze.
Mm.
Kwa hiyo nikishatoka pale sasa ndio naenda kule, naenda sasa sio kwenda kufanya mazoezi, naenda kuwavuruga tu wao.
Ndo unaenda my boy.
Lakini kwa nikifika pale wananiachia uwanja.
Na unapiga zako zoezi.
Napiga kila mtu pale, kisha pa mkulima mwingine wanakatisha moyo pale pale, waimbi tena, mazoezi yamekata. Mimi naimba kuliko hata wanafanya mazoezi.
Wewe unaimba kuliko wanao. That's bad.
Hiyo hivyo kwa nilikuwa nafanya hicho kitu, wao wanapenda.
Mm. Lakini I can admit Lisa, mi nilipoisikiza nilijua ni Ali.
Yes.
Nilikuwa najua ni wimbo wa Alikiba.
Sasa ule wimbo unatoka, yani wimbo nimeufanya, sijawahi kufanya wimbo nikiwa niko peke yangu. Mimi niko nawapigia watu tu chorus.
Mm.
Tu bwana, okay, kuna mtu anataka chorus hapa.
Ulikuwa na okota okota lakini 50,000. Noma kabisa.
Ile haraka. Bwana kuna mtu hapa anapiga chorus, nani huyo? Ah bwana mimi sitaki bwana, njoo bwana. Kasikia labda kuna mtu kaimba, nimemwimbia pale chorus, kama huyu mimi namtaka, ukisikia unajua kama hali basi da.
Mm, eh. Mm.
Nataka niimbe ni collab huyu. Kwa watu wakupona yeye, kwa watu wanaingia humo humo.
Ah, sauti kama Alikiba ndo ulikuwa unaponea hapo.
Unajua ana hela.
Hivi ulikuwa unaokota shilingi ngapi kama chorus moja?
Sasa niko basi na wakota hela hivyo.
Mm.
70,000 laki na wapigia hata sielewi.
Yeah, so mbaya kwa mtu ambaye hajachukulia serious kile kitu.
Mimi siko serious hata kidogo. Siko serious hata kidogo.
Mm. Mm.
Nafika pale na waulia dakika 0 tu.
Kama namuona producer wako anavyoambia huyu kama Alikiba.
Anawaaminisha afu ananiambia bwana wewe sikiza, wewe bwana sikiza, huyu anakuja.
Mm.
Wewe malizia verse zako zote. Huyu akija anakuja kumaliza tu hapa anaondoka na akai dakika 10 hapa.
Ah, okay. Kwa hiyo yeye anaingiza verse zake, wewe unapiga chorus, ngoma imeondoka.
Amaliza verse yake mie. Jengine paka huyu kashamaliza bado, bado ngoja basi mimi nakuja. Baba nina haraka zangu nyingine. Nafika pale anasikisha biti na usiana nini usiana kitu fulani, basi nipe mic hiyo. Natandika. Hiyo vipi? Ah hiyo bango basi toa hiyo nikuweke nyingine, namwekea nyingine.
Mm.
Ni mtu ambaye nipo nampa tunamaliza na anaondoka zake.
Noma kabisa.
Kwa ipo hivyo. Kwa dakika za mwisho kuna wale wasanii wa rebo kupona wanatambiana tu wenyewe.
Mm. Mm.
Sababu nikipiga verse yangu moja, huyu wewe, kuna ile ubishani tu wa wenyewe kwa wenyewe.
Mm.
Huyu mkali huyu. Wewe na huyu K anaweza sana. Kuna wasanii wengine wabishi.
Mm.
Wewe sikiliza.
Ulikuwa unaitwa K Tuga hivyo hivyo?
Mimi jina langu naitwa Karim Tuga.
Ah.
Kwa hiyo K Tuga.
It's your name.
Kwa hiyo Karim Tuga, K Tuga. Kwa hivyo ni AKA tu imeenda pale pale.
Mhm. Yeah. Ah, sio AKA, ni your name.
Ni hiyo hiyo, yes.
Ni kifupi tu.
Yes. Kwa hiyo ikawa iko hivyo. Kwa hiyo ikawa ole Karim njoo. Nakuja na namaliza. Kwa nikaja kusikia story bwana Una msanii unawajua watu wanakuambia hapa kila siku bana anasema hamna mtu, kuna msanii mmoja hivi jina yake ya sasa hivi naye msanii yupo kwenye bendi sasa hivi.
Mm.
Katika label, yani katika record label hii hakuna mtu mwenye nyimbo, hakuna mtu yote anaonifikia mimi.
Mhm. Yeye ndo anajitapa.
Anatamba sasa.
Okay.
Sasa uzuri wa maproducer walikuwa wawili pale. Producer mmoja ananijua vizuri.
Mm.
Ananijua vizuri sana mimi.
Mm.
Kwenye kila kitu yani ananijua yani.
Mpira, muziki, maisha ya nyumbani.
Muziki na kwenye muziki tena ndo ananiaminia sana kwa sababu kwa Bongo Star Search mimi niko nilikuwa napenda challenge. Mimi nilikuwa naendaga Bongo Star, lakini nilikuwa sipendagi kwenda kuimba.
Mm. Oh.
Wale washikaji zangu wale walikuwa wanaimba wale, walikuwa wanaimba wale, nikicheza mpira wanaenda pale.
Nje nje kule. Mm. Mhm.
Kwa mimi nikisikia Bongo Star naenda kuna wachukua wale na wapeleka. Kusudi yani mimi niko sipendi wale wanavyofanya.
Wewe ushiriki lakini unawasindikiza wenzako.
Na wasindikiza kupata challenge wanachokifanya, wasio wanapiga kelele sana kule afu hawafanyi kitu ambacho kipo.
Ah, okay.
Kwa nilikuwa nawachukua, naambia twendeni leo.
Unachukua kibasi chetu pale, macho ta.
Watoto wa Ukonga.
Macho ta. Kwa Ngondi baba. Mpaka Coco Beach. Kwa pale nawaacha, naambia sikilizeni sasa. Hapa sasa niwaambieni kitu. Msikana msishiriki. Lakini kuna vile vikundi kundi vile wana magita wanaimba. Ingieni kwenye hayo makundi, mtu kuna kitu mtakipata.
Wanakuwaga na madini wale.
Yes. Kuna kitu tu mtapata. Wakifika pale ni waoga, yani kuna ile wachache wanaweza wakafanya, lakini wengine waoga. Wafika pale wananyamaza. Sasa mimi kweli kinaniumiza sana hicho kitu.
Sasa si kuku mgeni.
Amna pale kila mtu ni mgeni. Hakuna mwenyeji.
Sasa umefika kwenye kundi la watu, si unatulia unawasikiza kwanza.
Yaani kuna ile hali ambayo kwenye kundi lilikuwa kwenye hivyo Bongo Sasa inayofanya. Ikishafika kwenye kundi mnakuwa mnaimba. Ile mpiga gita anaweza akapiga kodi yoyote.
Afu he don't mind hata imba yoyote tu aimbe.
Yoyote.
Yeah.
Imba. Imba, labda unazungumzia sasa hivi bwana unazungumzia mpenzi amekuacha. Sijui unaelewa vizuri.
Nilikupa gari nyuma.
Mtu anaanza pale.
Yeah.
Yeah. Kwa pale mtoto kila mtu yote chizi unaingia tu unapiga verse moja, ukimaliza wana au ngoja kwanza tutafuteni chorus.
Unapiga, yeah.
Wanakaa wote wanatafuta chorus moja.
So wenzako walikuwa wanakaa kimya tu.
Kama chorus ikipigwa, chorus ikija ndo wanashambulia kwenye chorus, sababu chorus watu wote wanajua. Mshamaliza chorus mmoja mmoja anaingia kupiga verse yake, wanakuwa wanajiminya sana.
Verse yake, yeah. Wanasita.
Kitu mimi niko sipendi, naambia bwana sikia.
Labda walikuwa hawajiamini.
Na hichi ni kitu nilikuwa ukiona kwa hawajiamini kabisa.
Hawajiamini, yeah.
Mimi nilikuwa nafanya hivyo. Vipi hamtaki?
Kwa makundi ya Bongo Stars.
Bongo sasa mimi nahisi wasanii wengi walinijulia, wengi sana wananijua pale, lakini wengine siwaoni sasa hivi.
Eh?
Mimi nilikuwa nawapigia tu.
Wakina Kayumba au
Mkayumba sijai kutana naye kule, lakini kwa kipindi cha Kayumba mimi nilikuwepo kuwapeleka wale wenzangu. Mimi sijai kushiriki ile namba
Mimi sina kuelewa, ulikuwa nje kule.
nje. Kwa hiyo sasa watu ni wengi, unaweza kukutana na labda nilikutana naye na Kayumba kipindi hicho.
Si kuna watu wanawahi namba, alafu kuna wengine wanafika tu pale washachelewa. Namba si wanawahi asubuhi sana. Ehe, kwa ukichelewa una.
Unaweza ukachukua namba, si siku si bado zipo mbele, kwa hiyo siku zinaenda.
Oh.
Yaani mtu leo unaweza kushangaa leo namba yako usiweze kuperform leo, au ukaingia leo ukafeli, kesho ukachukua tena namba.
Lakini wao wana perform wote wenye namba.
Wote paka wanaisha.
Oh, that's nice.
Abaki tena mtu huyu mmoja, na wengine paka wanarudia.
Lakini wewe hukutaka namba.
Mimi niliingia kipindi kimoja tu Bongo Sasa.
Bongo Stars chuma inge. Wakakwambiaje? Hujui?
Niambiaje? Ule kwanza uliniambia rudia imba nyimbo nyingine.
Salama. Nani huyo alikwambia?
Master J. Aliniambia imba nyimbo nyingine.
Uliimba wimbo gani huo mara ya kwanza ndio kakata?
Mara ya kwanza niliimba wimbo wa nini yule wa auto jazz wa zamani, nyimbo ya zamani, yes.
Zamani, unakimbilia zamani wewe.
Wakaniambia hapana. Kiasi niko kama mtu ukisikia hebu imba nyimbo nyingine. Nikawachenjia, nikawapigia Mapenzi na Rangi Dunia.
Ya Alikiba. Which is ulikuwa unapita kama yeye.
Hapo hapo wakanitizama. Bwana we. Wakanitizama, sasa ndio kushiriki.
So, unajua ulizingua kwa sababu uliimba kama Alikiba, so wenyewe wanakutaka wewe.
Nikatoka nje. Wacha wewe, yes. Kwa mimi nilichukua kama ilivyo, nikaimba. Kwa wakanitizama wakaniambia sasa ndio kushiriki. Lakini watu walikuwepo huko nje, walikuwa wananisubiria. La rabi. Niliwauliza watu wengine lakini.
Walipenda sana. Ni nani alikwambia asante kwa kushiriki?
Yaani sikumbuki nani, ni muda, lakini wote wale walikuwepo pale pale bwana we.
Ila ni wakina Master J.
Kwa hivyo lakini watu wengi sana walikuwa wananisubiria nje, sababu mtu pia alionishawishi kuingia, mimi nilikuwa sitaki kuingia. Kuna mwanangu mmoja alikuwa anapiga gitaa, ndio alikuwa alinishawishi kuingia. K, naomba fanya juu chini. Alikuwa na namba yake, akaichana, akaambia tu tukaingie, tukatafute, tukachukua tena wote namba. Mimi basi nitakuchukulia.
Noma.
Akaenda akanichukulia namba yake ilikuwa inaanza.
Kwa sababu anaamini we ni noma.
Yes, namba yake inaanza. Alafu anafuata mimi. Yeye alivyoenda akatoka. Akaambiwa asante kwa kushiriki. Na gitaa lake. Nikawa nimebaki sasa mimi katika lile kundi lote. Mimi ndo nibaki wa mwisho. Kwa watu karibia watu kama 30 hivi au 20 na yeah.
Coco Beach huko.
Ile sasa ilikuwa sio Coco Beach. Ilikuwa uwanja wa Taifa.
Okay.
Watu kama 30 hivi hawakuweza kuondoka, afu ndio watu wa mwisho. Mimi nikasema wale majaji wamechoka tu.
Sema zina disappoint hizo za kuambiwa, mimi ina disappoint.
Mimi haikuwa.
Wewe kuwa you're strong man.
Yaani haikuwa ndio kitu nikiambia pale
Sasa wewe si kwa sababu haikuwa ndoto yako, wewe si ulienda umeshawishiwa?
Kwa sababu nimetoka na ile namba, watoto wanajua kwanza nimeshinda.
Aibu.
Naambia kuna nyimbo moja hivi alikuwa anaimba yule jamaa Mwanirasta kuhusu maisha yake tu. Alikuwa anaimba, nani alikudanganya mjini kuna maisha, nani alikudanganya mjini kuna maisha, nani alikudanganya pesa zinaokotwa. Akawe pole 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 kaka, pole ndugu, pole dada. Kwa hiyo ule wimbo watu wengi walikuwa wanaujua, sababu mimi nilikuwa napiga verse moja nishasahau.
Kitambo sasa.
Kitambo. Kwa hiyo naifeel ile verse yangu na ile gitaa la yule jamaa na ile chorus ipo nzuri.
Gita la kaka.
Kwa hiyo nimetoka nje, watoto wanasikiliza. Hawa nimeweka nili hapa.
Grills.
Ah ah.
Ni.
Ile namba nikaichukua nikaibandika hapa.
Namba. Kama usonge.
Ah ah, nimebandika tu kwa chini lakini ni maeneo ya hapa. Katoka nje pale watoto wanasikiliza. Ke vipi? Oya ke vipi? Walikuwa wanaita Kiba. Kiba vipi? Vipi Kiba? Nikamwambia kama wanangu piga gita. Piganiza wewe piga gita.
Rasta.
Rasta. Nikamwambia nani alikudanganya kwamba mimi nitapita? Wala watu wote walilia.
Walilia.
Kuna watu kama watatu hivyo walilia sana. Ke hamna watu danganya. Baadaye wakaitikia pole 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 kaka.
Wanakupa
pole. Kwa tukawa tuna enjoy sana ile siku.
Yeah.
Karibia watu kama watatu hivi walipita kwenye ile kundi ambao hakuna mtoto aliwategemea kama watapita. Hawajui yani. Si unaelewa?
Lakini kuna michujo michujo huko.
Hawajui waliopita, hawajui.
Hawawazidi nyinyi.
Jamani.
Jamani.
Lakini nikasema okay, nikasema hii ni bahati. Kwa hiyo inawezekana bahati ya mwenzio pia.
Hivi unakutanaga na ile story ya HARMONIZE na wakina Master J, sijui anavyoimba Malaika, maana aimbi Malaika, anaita Malaika.
Malaika, yeah.
Wewe unaielewa kwa sababu wewe pia umewahi pita huko.
Mimi naielewa. Kwa sababu hata kwa sasa hivi mimi kwa kipindi kile naimba. Mimi kwanza picha linaanza nimekumbuka, oh, sikuimba hizo nyimbo mbili hizo. Sikuimba. Niliimba nyimbo ya kuachana.
Ya nani?
Niliimba nyimbo ya kuachana wale Master J na wenzie wote.
Ah, uliwachana?
Yaani niliwachana vipi yani? Ndio maana nilitoka, nishakumbuka. Niliwachana. Yaani niliimba nyimbo ambayo kipindi mimi nipo kwenye mstari ndio mshikaji naye anatoka, unajua. Kwa akaniambia kia hii nimetoka. Kwa kitu nilichokipanga kuimba nikakitoa, akasema okay, ya nini.
Ukamind.
Ndio maana sikuweza kumind kutolewa.
Kutolewa. Kaweka namba hapa. Ovyo.
Kaambia wewe vipi washikaji vipi? Ah, kai vipi? Kaambia nimetoka.
Piga gita mzee.
Piga gita mzee. Nani alikudanganya?
It's nice, unajua.
Mimi nitatoka. Yaani nani alikudanganya mimi nitapita? Hakuna mtu yote anakuambia kwa mimi nitapita. Mimi mwenyewe niko nasema inawezekana ni bahati. Kama ikiwa bahati yangu, kama ilikuwa fresh.
Fresh.
Kwa hata nilivyotoka,
You see where you are right now.
Ndio maana hata nilivyotoka.
Whatever.
Yaani kwa nimetoka ina noma fresh tu. Nikamwambia wanangu sikizeni, huu muziki hauishii hapa. Mimi sio msanii wa hivyo. Alafu hata kipindi hicho sio kama ndo Elisa sio nimetoa. Hamna Lisa.
Ah, Lisa ulikuja kutoa baada ya kutoka BSS.
Baada ya kutoka pale ndio hiyo vita tu ya mtaani, wana wewe mimi na wewe hamna mtoto anaoshia anafanya ngoma nzuri kushinda mimi, kwa sababu mimi sijawahi kuimba nyimbo nzima peke yangu. Nilikuwa mtu wa chorus tu, kwa chorus bwana nakutandikia chorus nimemaliza. Sijawahi kukaa chini niseme sasa naandika nyimbo peke yangu.
So Lisa ilikuwa ndo ya kwanza.
Lisa ndo sasa yule producer nilikuwa naye, alikuwa kwenye Bongo Star Search na kumkumbuka. Na anaimba na ni producer. Ananiamini sana. Kaniambia K.
Anaitwa nani?
Anaitwa Minor Tone.
Minor Tone.
Yes.
Nahisi kama nimewahi kukutana na jina Minor. I don't know kama ni yeye.
Minor Tone, yes. Akaniambia K, mimi ninajua sana uwezo wako. Hebu na tufanye kitu kimoja, mimi nitakutafutia biti. Nataka uimbe. Nikamwambia poa. Hiyo siku ananitafutia beat ndio siku ambayo naenda kuingiza chorus ya mtu. Kwa hiyo nikaingiza chorus ya mtu, nikaacha, akaniambia
So, Lisa uliandika au uli freestyle?
siku sijaandika, nili freestyle.
Nakumbuka mistari hiyo ngoma nimeisikiliza sana kwa kuikeshea.
Kabisa.
Yaani kwa kuirudia rudia.
Najua.
Nimetoka safari ya mbali.
Nimetoka mjini, nimekuja na doti ya kanga.
Ili uvae upendeze, Lisa wangu nawe kujitanda. Aki Mungu sikwachi, Melissa wangu nataka kachanga.
Isa Mungu nitakuacha
Tena vile unanikosha mi, jicho lako komekula kanga. Lisa wewe ndo wangu, wangu mi peke yangu.
wangu peke yangu, usije utaumiza roho yangu,
Usitujaze tukawa wengi, utaumiza roho yangu. Lisa wewe ndo wangu, wangu mimi ya.
wangu peke yangu.
Usitujaze tukawa wengi, utaumiza roho.
Hapo doli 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 lisambela, yeah, lisambela.
Ah, dori dori lisambela. Lisambela, eh.
I know this song.
Yeah. Sikuweza kuimba kwa sababu Lisa naye ilikuwa ni dada mmoja alikuwa mtaani tu pale pale. Kwa ni ya, la, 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 la.
You loved her.
Kwa mdada mmoja alikuwa ni mdada mmoja mzuri sana.
Woo!
Nilikuwa namuona tu, yes, eh.
Kila mtu ana crush naye.
Kwa hiyo yani ile wimbo ulivyokuja Lisa wewe ndo wangu. Watu wakaanza, Lisa gani huyo? Nikamwambia sio huyo bwana, mimi nimeimba tu. Kwa hiyo ilikuwa ni freestyle, kwa lakini ndo huyo huyo.
Lakini ni huyo. Lakini ni huyo.
Lakini karibu tu kuiweka ile hali ya kawaida hivyo.
Yeah, it was nice song.
Kwa hiyo ikavujaga bana producer, achana na producer Maina, ana producer mwingine ambaye mkubwa wa hiyo nili ana demo wake bwana.
Hiyo studio. Naitwa Lisa. Ah, okay.
Sasa demo wake kila akija studio pale. Washikaji sasa ile nyimbo yani ilikuwa inapendwa yani studio, ambaye nyimbo msiitoe, iacheni tu. Kila akija pale anamwekea Lisa. Demu akaomba niwekeni jamani. Niwekee basi kwenye simu, sio kipindi kuna ile vimeonekana vile, unajua vile.
Ah, yeah. 128.
Akaekewa. Bwana usitoe hiyo. Ikaenda, ikaenda, ikaanza mtu mmoja akasikia pale. Yule dada naye ana wadogo zake, sio akawarushia.
Akawarushia.
Sio kafanyaje? Kwa hiyo ikaanza kutambaa pale mtaani tu kwanza.
Watu wakawa wanajua ni Alikiba.
Hapana.
Mimi ni yani Mbeya.
Huko kwenu sasa. Kwenu Mbeya. Lakini pale mtaani wote walikuwa wanajua nyimbo yangu. Kwa sasa bifu sasa likazidi kuwa kubwa.
Karimu huyo. Na yule mpiga bendi yule.
Na hao wasanii wetu hao wa kwenye lebo.
Wa kwenye lebo. Ndio maana wakawa hawakutaki kwenye lebo.
Ah, si ngoma yake si mchezo. Kwa mtu akija pale, ah, ngoma si mchezo. Ah, ngoma kali. Hii ngoma kali. Alafu mimi mwenyewe sijui kama nyimbo imetambaa. Sasa nakuja kumshikaji mmoja mwanangu, nimetoka zangu mpirani nafika nje. Kwa sababu nilisafiri nikarudi. Natoka hivi naambiwa ile ngoma yako ya Lisa K. Ah.
Inasumbua.
Fanya fanya juu chini basi fanya hata video. Mimi mambo ya video haya najulia wapi? Niko busy na mambo yangu mengine.
So vitu vyako.
Kweli hebu nisikilizishe. Nafanya tu kusudi nijue kweli nyimbo mimi nimeacha studio vipi imetoka. Mtu kweli anatolea kwenye simu anasikilizisha. Ni ile ile.
You see?
Ah. Kaambia poa, haina noma.
Ile ilikuwa imekamilika.
Ilikuwa
Ilikuwa ni final kabisa, imefanywa mastering na kila kitu.
haijafanyiwa hata.
Yeah, nikisikia naionaga kabisa kama haijakamilika.
Nakwambia imetolewa kama ilivyo ile. Ikaenda basi dakika za mwisho demo, tena demo ile demo ya mwisho kabisa.
Ilikuwa demo fulani hivi. Yeah, sure, nakumbuka.
Sababu kwa hata ile studio ambayo nilikuwa nafanya kazi, kumix walikuwa hawawezi hivyo. Kwa hiyo kama mambo mengine yakaendelea pale yakafanyika, nyimbo ikaenda. Moja kuna rafiki yangu mmoja pale pale mtaani tu, ni kama ni brother tu. Anasafiri safiri mikoani huko njia pande,
Akabeba bana za kusikiliza njiani.
akasikia yeye huo wimbo huko. Ambia K, hapa nagombana na washikaji wangu hawa wale ambao wale maloli maloli, nyimbo ya Alikiba mpya hii.
Kumbe nakujua.
Ndogo anasema huyu bwana sio Alikiba, huyo ni mdogo wangu mimi wa mtaani. Ile nyimbo ni ya kwake na kwenye simu yangu mimi ninayo.
Sisi Mbeya tunajua Alikiba.
Yes. Kwa hiyo mikoani kote ikawa ni nyimbo ya Alikiba. Kwa paka Alikiba mwenyewe pia kunitafuta kutokana na ule
Alikiba alikutafuta baada ya kusikia Lisa.
kusikia ule Lisa.
Alipokutafuta yeye anazungumza nini?
Kuna yeye alikuwa anatafuta huyu mtu aliimba nani? Aliimba hivi nani? Kwanza alipojisikia mara ya kwanza akasema hii nyimbo nimeimba lini?
What do you mean alipojisikia? Amesikia ngoma anaona anajisikia yeye.
Hii nyimbo mimi sijai kuimba. Hii nyimbo ni
I wish kila mtu aisikie hiyo ngoma. Hivi unajua ilikuwa ngoma kali sana.
Yes, huu wimbo ni nani huyu? Ndio hapo sasa ikaba huyu bwana Alikiba nakutafuta mimi sasa kipindi hicho nafanya hivyo vitu bado naimba tu. Alafu sasa pindi ambapo yeye ananitafuta mimi sasa ndo sasa nishaingia sasa kwenye muziki sasa.
So ilikuwa right time.
Yes, kwa kama mwaka hivi umepita. Lakini ngoma ilikuwa bado ipo yani mjini natamba tu.
Nakuelewa.
Na mimi ndo nikaingia sasa nipo kwenye muziki sasa mimi ndo nimeingia ile kindaki ndaki nishaingia kwenye mabendi, kwenye nini. Yaani muziki naujua.
Umeshapita ni kwenye bendi sha.
Yes.
Umejitafuta. Noma.
Nilikuwa nimeingia kwenye bendi hivyo, muda fulani nikaenda nikawa na beef na washikaji.
Au studio.
Achana na studio, baadaye inabidi tuunde kikundi cha watu watatu tulikuwa.
UK Boys.
To UK Boys.
Hamna, ilikuwa tunajiita Young Boys.
Ah, sijatoka mbali lakini.
Yeah, UK Boys, Young Boys.
Young Boys.
Yeah. Tulikuwa tume switch huko. Tukaenda. Kwa ile Lisa pia ikawa ni vita na wale watu Young Boys.
Wa Young Boys.
Ah, nyimbo haiwezekani. Kwa kuna fulani kama ya wivu ile ya washikaji, lakini nikaona okay sawa. Nikamwambia mimi, nikamfuata bibi mkubwa, nikamwambia bibi mkubwa mimi naachana na hivi vitu vya kuimba. Kwa hiyo nifanye mambo yangu mengine.
Ah, mama lazima awe shabiki yako ba.
Mama akaniambia hapana, usiache. Nikaingia tena kwenye bendi moja hivi. Ingia kwenye bendi nikakutana na matatizo mengi pia.
Homa.
Yes, kipindi hicho ndo kuna ile dushelele, si kuna nini, kuna mkongo mmoja.
Ulikuwa unazipiga zote zile?
Yes. Kuna mkongo mmoja alikuwa anaimba kwenye hiyo bendi, anaimba hizo nyimbo.
Afu wewe ndo ukaja ukajidai noma.
Mimi ndo nikaja sasa sikio sikajichanganya kitu gani? Nyimbo sio ile yupo mwa unaiweza? Eh, naiweza. Imba. Tangia siku hiyo akuimba.
Hilo ndo lilikuwa kosa.
Akuimba tena. Kwa ikawa kuna vitu vingi vikawa vinaendelea kwenye bendi pale, nikaona kuna mzee mmoja akanifuata akaniambia, mdogo wangu kuna kitu kikubwa sana. Lakini hapa nahisi utakulemaza. Fanya mpango, fanya vitu vingine.
Ile si ilikuwa ukiingia kuimba mnavotoka mnaokota.
Maokoto yapo. Mimi nilikuwa napata maokoto zaidi kwa sababu nilikuwa ni kijana katika bendi.
Safi.
Nilikuwa naimba nyimbo hizi za sasa hivi, sasa hivi, na hata nyimbo za wazee pia nilikuwa nikitungua natungua kweli, nilikuwa naziweza. Kwa wazee walikuwa wanaamini wamepata mtu ambaye yupo. Lakini kuna mzee mmoja akanifuata akaniambia, naelewa kitu unachokifanya ni kikubwa sana. Mimi nakuomba mwanangu, unaweza kupata matatizo makubwa. Kutaka kuna watu hapa ni biashara yao, unawazibia.
Ya, alifanya busara eh?
Yes, kanipa vitu ambavyo vya msingi, nikamsikiliza, nikamuelewa.
Ah.
Kaambia kuna watu unawazuia, yani wewe hizi nyimbo unazoziimba sasa hivi. Sababu kuna mzee labda anaimba kuna nyimbo fulani anaimba labda Solemba. Mimi na mimi najua kuimba hiyo nyimbo. Mzee katika wiki hiyo anapumzika aimbe Solemba, anaimba nyimbo nyingine. Kwa hiyo nyimbo nyingine sasa watu wana request Solemba, afu na mzee wa kundi labda kwenye mazoezi tunavyofanya anasikia anavyoimba Solemba, anambia dogo, kaimbe Solemba leo. Kwa hiyo nikiimba Solemba yule mzee hatoimba tena ile Solemba katika maisha yake.
Kwa sababu unainyoosha energy ndo unatafuta.
Yes. Energy pia mimi ni kijana bado mdogo mdogo kipindi kile, kwa mtu akiniona mbele na hivyo hivi kuna maokoto mengi anakuja pale juu tena.
Noma.
Sasa ukipewa 10,000 elfu ngapi ndo akili inazidi kupagawa.
Alafu pia kuondoka huko inakuwaga hela ndo zinakuzuia yani ukikumbuka maokoto huku ni mengi au?
Hapana. Haikuwa nizuia hela, sababu hela nilikuwa napata kwa kipindi hicho, yani hela nilikuwa sio kama hivyo, lakini mimi nilikuwa napenda zile nikiwa stejini pale nikiwa naimba na enjoy sana vile watu wanavyosikia raha, wanavyocheka, mimi ndo na furaha yangu, sio kwenye pesa.
My boy. Watu wanavo. Yeah, I feel you. I feel you. I feel you.
Pesa ikija napokea, lakini kwa vile mtu anavyoenjoy nikitoka pale, mdogo wangu umeimba vizuri, kuna hii hapa chukua, si kuna hii. Kwa mimi nilikuwa naondoka na pesa nyingi kwa hata wale ambao wanazonipa au zile posho ambazo tunazopewa pale.
Wanavokulipa. Yeah.
Kwa nilikuwa kuna ile hali pia ilikuwa inanijenga kufanya kitu kizuri zaidi. Kwa hata nikisema mzee ananifuata, kuna nyimbo fulani hivi mwanangu, naomba ukaisikilize hii, wiki ijayo uje tuifanyie kazi. Kwa nao walikuwa wananipa, wananiongezea tena vitu vingine. Kwa nyimbo fulani nikaenda nyumbani nasikiliza.
Ah, wao wanakupa request zao ukazifanyie kazi uje uimbe.
Yes, kuna nyimbo fulani mimi naona kwa sauti yako ukienda kuimba nyimbo hii, wataja nyimbo hata sizijui. Kwa hapo nikaanza kuwafuatilia sawa wazee wa zamani sasa. Imba hii, tafuta hii nyimbo, naenda kutafuta. Nakaa ndani naanza kuisikiliza. Naisikiliza, naifanyia mazoezi. Wiki ijayo nafanya mazoezi, wiki inayofuata na perform.
Imba.
Nikiperform napiga.
Ilikuwa bendi za huko Ukonga?
Huko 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 Ukonga kwetu.
Ah, okay.
Yes. Kwa hiyo nikawa napiga, nilikuwa wanaita mkote ngoma, unajua?
Noma.
Yes, kwa hiyo nikawa nafanya hivyo vitu, nimefanya sana. Kwa hiyo nikawa vile vikawa vinanijenga kwenye bendi. Lakini sasa vile ninavyonijenga, kuna watu pia walikuwa ugali wao na wazidi kuwaharibia.
Sasa K2GA, mbona uperformgi na mabendi hivi kwenye jukwaa?
Kuna siku natamani hiyo siku, naamini kuna siku moja, na mimi naamini kuna siku moja Tanzania itasema.
Unajua nimejaribu kuuvaa huo uhusika wako, naona kabisa.
Kuna siku moja itazungumza Tanzania. Mimi naamini muda wa Mungu ndo muda sahihi sana.
Yeah, sure.
Yes, kwa kuna siku moja hivi nitasimama sehemu stage yoyote kubwa naitamani niimbe live.
Utaimba live.
Alafu wataenjoy sana watu.
Nakuelewa. Yaani naona kama umefanya mazoezi kusikiza magoma ya zamani, it means una ngoma nyingi unaweza kuimba.
Yes, kwa hiyo kuna vitu ambavyo natamani hiyo siku. Kuna siku itatokea. Kuna mtu mmoja atajipendekeza tu. Malaika.
Alafu ndo ataona show.
Malaika leo perform hapa live. Sawa, nitachagua nyimbo yangu yoyote moja au nyimbo nyingine za ndani ambayo nahisi nikiperform hii live leo, ndo leo leo inakuwa hit, na leo leo inakuwa ndo nyimbo yangu ya watu wengine wataiga, hata kwenye live band wengine wanaofanya bendi nyingine.
Itakuwa noma kabisa. Yeah.
Yes.
Can't wait, man. Hivi K2GA hakuwagi na labda kampuni zinazokufuata kwa ajili ya wewe kuwa ambassador kwao? Sijakuona sana kwenye mambo hayo.
Zipo zinafanya hivyo na zingine naweza nika labda na meneja anajaribu kurequest, lakini mimi uongo dhambi, mimi muoga sana kuingia kwenye biashara ambayo naamini sitaweza kuihandle vile ambavyo inavyotakiwa.
What do you mean? You are artist.
Najua muda ukifika, mi naamini sana watasema tu.
Watalia.
Yaani mi nazungumzia kwenye muda ambapo naweza sasa hivi nikasema labda ambassador mmoja amejitokeza nifanye, lakini najiona kabisa kuwa nitafanya, lakini sio kiwango kile ambacho mimi ninachokihitaji au labda yeye anachokihitaji kwangu au mimi ninachokihitaji kwake.
Yeah.
Hakitokuwa hivyo.
Okay.
Yaani uambassador nadhani nichukue ni uambassador na nachukua uambassador, kuna kitu nachukua kwake yes, na mimi kwangu anachukua yes.
Okay.
Sio kwake mimi nachukua no, afu kwangu anachukua yes.
Au kwako anachukua yes, wewe unachukua no kwako.
Yes, no, haitokuwa.
Okay, unataka win-win situation.
Yes, yani kama nichukue leo hivi, yani nichukue hii kitu fulani ambacho nitachomfanyia huyu, kuna watu 6 7 watatamani kufanyiwa nao kitu chao chengine.
Ah, hutaki kupoteza, unataka kugain.
Yes.
Okay, that's nice.
Yani sifanyi tu mradi kwa mtu sababu huyu nafasi akatokeza sababu njaa tu basi, hey, lete lete, hapana. Nataka nifanye kitu ambacho ninachokifanya kwake huyu kesho, yani hata ninachokifanya hapa leo ndio tangazo limetoka, kuna mtu mwingine anasema yes, huyu ni mtu ambaye natamani nifanye naye biashara.
So zinakuja ila unaona kabisa sio wakati sahihi.
Inakuja, lakini pia hata kwenye maelewano pia yako sawa.
Ah, okay.
Sio nifahamu, hata maelewano pia yanakuja na huyu hapana, kuna kitu anataka kunigandamiza mimi, lakini ngoja kuna level fulani natamani nikifika, hata atapokuja pia atakuja na akili yake ikiwa iko sahihi.
Yeah, fair enough. Anataka nigandamize huyu.
Yes.
Anajua kabisa huyu atakagi mambo haya janja janja.
Atakage hivi vitu, yes.
Yeah. So tumeachia leo, chochote ambacho ungependa kuambia mashabiki zako ambao wamekumiss kwa muda mrefu?
Chochote ninachowaambia mashabiki zangu, mimi nawapenda sana na naheshimu sana maamuzi yao, na mimi ni mtumwa sana kwao.
True say.
Furaha yao, wakipewa furaha wao, mimi nasikia furaha mara mbili, sababu wao ndo wanaonifanya mimi niwe hapa K2GA hapa leo. Na wimbo wangu wa leo umetoka mpya mzuri sana. Kama una mpenzi wako, kama kuna kitu chochote labda una mawazo mengine hata ya pesa, ukisikiza unaweza kesho ukashangaa umeamka unapata pesa.
Oh my God. I like that one. Naenda kusikiliza usiku mzima.
Amini hivyo. Isikilize. Wapi ndio walikuwa wanasikiza Lisa upate kitu?
Damn. Ah, Lisa bana usiku unaona kama wewe ndo Lisa.
Sasa huu sasa.
Kumbe mimi Sarafina bana.
Ala. Kwa hivyo kuna najiona kabisa kuna kitu ambacho nikiimba hata kipindi hicho niko nimefanya muziki niko sio mzuri hivyo kama sasa. Na najiona nilipokuwa mwanzo na sasa uimbaji.
Fun fact ni kwamba ukitoka tu mimi nitasikiliza Lisa.
Asa.
Iko YouTube ujue. Ipo nitaisikiliza.
Ya, kwa hivyo kwa najiona kabisa niko sawa sasa hivi. Napenda tu kumshukuru Mungu. Napenda pia nawaombea pia mashabiki zangu wasikate tamaa pale ambapo ninapokosea au ninapoteleza, waniambie tu ke umeteleza sehemu fulani, ke sisi tunataka kitu fulani.
No.
Mimi nitajitahidi kwa uwezo wangu kuwafurahisha wao.
I like that one.
Yeah.
K2GA, asante sana kwa kuja. Imekuwa njema sana. Tumepiga story extra kuliko hata tulivyotarajia, yeah?
Kabisa.
Thank you so much for exclusive and all that.
Asante sana mama.
I hope mmeenjoy kama ambavyo sisi tumeenjoy. Mchizi wa UK Ukonga, K2GA, tumepiga naye story nyingi sana. Wewe uliwahi kujua kwamba huyu ni mbaya sana wa live band? Mimi sikuwahi kujua. And hii taarifa nitaifikisha Instagram.
Eti nitaifikisha.
I swear to God. Lazima niwapelekee ndugu zangu. So I hope mmeenjoy. Nilikuwa na Goldberg, lakini pia tulikuwa na Mtash Motors, bila kuwasahau Webline Computers. Mimi naitwa Sarafina Jerry and behind the camera ni KB. Anaitwa Juma Koba. This is us.